Jina naitwa Mastula Samuel Kitambuko. Nimekulia hapa, nimezaliwa hapa Nata, nimesomea hapa hapa shule ya msingi Nata. Lakini pia nimeguswa kuja kugombea udiwani katika kata ya Nata kwa sababu tayari ndo mahala nilipokulia na mahala nilipozaliwa. Changamoto zilizoko hapa Nata, cha kwanza hatuna barabara. Baada ya kuona kwamba Nata ni senta ambayo kwamba ni ya zamani sana, inastahili kuwa na huduma zote za kijamii. Miundombinu haipo. Hata mtu akiugua leo ina maana kwamba ni changamoto kubwa mno. Kuja kumfikia nyumbani kwake na kumchukua ni changamoto kubwa. Lakini pia issue nyingine ni maji. Kata ya Nata huduma za maji ni ndogo sana na wala hazipo. Lakini pia ukiangalia sehemu zingine maji ndo kipaumbele, kumtua mama ndoo kichwani ndo swala la msingi. Angalia ni kata ambayo kwamba ina utalii wa kutosha. Tuna mwekezaji hapa Grumeti ambaye kwamba tayari ni hoteli kubwa ya kwanza duniani. Lakini pia ukiangalia tu hata huduma za maji zinakuwa ni za kusuasua. Sasa baada ya hapo ilinigusa kuja kuchukua fomu ya udiwani ili kuwasaidia wananata, na hakikisha kwamba nitapambana kwa juhudi zangu zote, nitapambana na halmashauri kwa ajili ya kuomba maendeleo kata ya Nata ili Nata iwepo, iwe kwenye ramani kama kata zingine. Kuna kata ambazo kwamba zinateuliwa juzi, lakini pia zinazidi mbali sana kata ya Nata. Sasa kwa hayo machache ndo yaliyonigusa kwamba nije nigombee nyumbani ili nichukue fomu nigombee nyumbani na nilete maendeleo endelevu kwenye kijiji changu cha Nata na kata yangu ya Nata. Wana Nata, naomba ushirikiano kwa sababu maendeleo hayawezi yakaletwa na mtu mmoja, bali yanahitaji ushirikiano wa pamoja. Ili tuijenge Nata yetu kwa pamoja, ni lazima tuwe na ushirikiano wa pamoja. Hilo ndo swala ambalo kwamba ni la muhimu sana katika kata ya Nata.
Tunashukuru uchaguzi ulienda vizuri, tumemchagua mgombea aliyekuwa ni chaguo la wananchi. Wananchi wote wa kata ya Nata tulikuwa tumekubali mabadiliko kulingana na hali ya kimaendeleo ilivyokuwa inaenda si sahihi. Na sasa tumeamua kufanya mabadiliko ili kuleta maendeleo chanya katika kata yetu ya Nata. Tunamuomba cha kwanza ashirikiane na wananchi na viongozi wake wote. Asiweke matabaka kati ya wananchi, kati ya viongozi baadhi na viongozi wengine, wote wawe kitu kimoja, cha kwanza. Cha pili, tunaomba tufanyie mabadiliko kwenye kata yetu, hasa kwenye barabara ya mitaa hakuna, na hili suala la tembo pia.
Tunamhitaji mgombea huyu kwa sababu kata yetu ni kata yenye mapato makubwa, lakini imekuwa nyuma kimaendeleo. Sasa kwa kipindi hiki cha miaka mitano iliyoko mbele yetu 25, 2025, 2030, tumeamua kufanya mabadiliko ili tupate changamoto mpya ya kuweza kuendeleza kijiji chetu, kata yetu na vijiji vinavyozunguka ndani ya hii kata.
Lakini kwa kipindi hiki tuna imani kwa huyu tuliyemchagua akifuata ilani ya Chama cha Mapinduzi inavyoelekeza, tuna imani kwamba miundombinu yote itakuwa ni vizuri na itafanya kazi vizuri na wananchi watapata huduma vizuri jinsi inavyotakiwa.